Haya mafunzo yalianza kampasi ya Edward Moringe, kisha kampasi ya Solomon Mahlangu, na leo tunamalizia mafunzo haya kampasi ya Mizengo Pinda hapa Katavi. Tulikuwa na idadi ya wawasilisha mada wanne, na kila mwasilisha mada alikuwa na mada yake tofauti, lakini yote ikilenga kwa kuwawezesha wakuza mitaala kujua ni mbinu gani ambazo zitatumika ili kuwezesha mitaala hiyo iwe na sifa ambazo zinahitajika chini ya mradi wa HEET. Tunahitaji mitaala ambayo inaendana na mahitaji ya soko, tunahitaji mitaala ambayo inaendana na mabadiliko ya teknolojia, tunahitaji mitaala ambayo inabeba mambo ambayo tunasema ni cross cutting, climate change, mambo ya entrepreneurship. Kwa hiyo ni mtaala ambao una mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo watoa mada walikuwa na kila mmoja alikuwa na mada yake, na washiriki walipata nafasi ya kuchangia na kujadiliana kwa pamoja, na mkakati wetu ni kwamba mpaka tarehe 11 mwezi ujao wa 10 hii mitaala iwe tayari sasa kupelekwa kwa wadau wengine ijadiliwe zaidi. Tunaamini mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu wakuza mitaala wamepewa mbinu za kuhakikisha kwamba mitaala tunayotoa inakuwa ni mitaala ambayo ni mitaala ya ujuzi, kama ambavyo tunamsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Waziri wa Elimu akisisitiza mitaala ya ujuzi au competence based curriculum, na tunaamini kwamba zile documents sasa zikizalishwa zitakuwa ni documents ambazo ni zina ubora kupelekwa kwa walaji kabla ya kupelekwa TCU kwa ajili ya kuwa approved.